Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye makala ya magazeti leo tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2020. Nikukaribisha kutazama vichwa mbalimbali vilivyoandikwa kwenye kurasa za kwanza magazeti hapa Tanzania, lakini pia tutakuletea habari za michezo, burudani na kadhalika. Nikuombe mtazamaji wa Serengeti Online TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV. Hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Bana, kwenye meza magazeti hatuko peke yetu, tuna wadhamini ambao wanatufanya kipindi hichi kinaenda hewani, tukianza na mdhamini mkubwa kabisa Tanzania ambaye ni Tanzania National Park kupitia Serengeti, hifadhi ya taifa ya Serengeti, Serengeti National Park. Wanakuambia kwamba visit Serengeti ili ujionee maajabu ya nyumbu, ya wanyama wengi mbalimbali wanaopatikana katika hifadhi hii ya taifa ya Serengeti. Njia ni rahisi tu, unaweza kutucheki kwa namba 06 86 67 19 29 ukaweza kupewa mwongozo na namna ya kuweza kufika. Kauli yetu ni moja tu, visit Serengeti National Park. Lakini pia bila kuwasahau Marobatiki. Marobatiki wanakwambia ni wakala wa kutengeneza batiki, shati kali, pensi kali, wanapatikana pale Morogoro. Unaweza kuwatembelea karibu na maegesho ya stendi. Hawa katika msimu huu wa sikukuu wamefanya punguzo la bei kabisa. Unaweza kujipatia shati lako kali, pensi kali na mapambo mengine ya ndani kwa kutumia michoro ya wanyama mbalimbali wanaopatikana Tanzania. Bila kupoteza muda mtazamaji, tuende kuanza moja kwa moja vichwa vya magazeti, tukianza na gazeti la Mwananchi ambalo nakwambia miongozo mipya 13 kutumika Katoliki. Ni mkakati mpya kuwalinda waumini mapadri dhidi ya korona, utaratibu wa ibada na huduma wapanguliwa. Na hii habari mtazamaji utaisoma katika ukurasa wa 4. Anasema kwamba matumizi ya barakoa, sanitizer, kutotumia kipaza sauti kimoja kwa watumiaji kwa misa, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia hapa taarifa nyingine anakuambia tahadhari mpya utumiaji wa kondom, utaisoma katika ukurasa wa 3. RC da kizimbani kutoa ushahidi, utaisoma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia hapa anakuambia maajabu nyumbu ya wapagawisha watalii, utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia anakuambia Mkenda Bashe wa kesha na nzige, utaisoma katika ukurasa wa 6. Lakini pia anakuambia earphone janga jipya la usikivu, rekodi zake za shtua madaktari, ukifanya haya unajiweka hatarini zaidi. Nazo zatajwa kuwa chanzo watoa kelele, nazo zatajwa kuwa chanzo watoa huduma mbinu kulinda watoto. Kampuni 14 za ujasiriamali urasimishaji ardhi zawekwa kikaangoni, utaisoma katika ukurasa wa 3 wa 7. Na mifumo ya maisha lishe duni yaleta madhara, utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia hapa tukiangalia habari nyingine anakuambia kesi ya Zombe, Kamanda Zombe aunganishwa na wenzake 19, utaisoma katika ukurasa wa 18. Lakini pia anakuambia Nzurui, Saada Mkuya na Shabani wafunga hesabu mawaziri wa Dr. Mwinyi, utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, na hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Mwananchi. Sasa tuangalie gazeti la Habari Leo. Anakuambia ripoti ya Benki ya Dunia yaipaisha Tanzania, yaitambua kwa uchumi imara, yaipa mbinu kung'ara zaidi, utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia anakuambia Saada Mkuya Mzurui wateuliwa wa mawaziri Zanzibar. Hapa pichani tunamuona rais, makamu wa waziri mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa akizungumza na baadhi ya viongozi wa bandari hii TPA jijini Dar es Salaam na kuagiza uimarishaji mita za mafuta bandarini, utaisoma ukurasa wa 3. Lakini pia anakuambia fisi wauawa watu watano, waua watu watano, utaisoma katika ukurasa wa 7. Lakini pia hapa anakwambia wizara ya piga kambi Majaliwa kukagua vita ya nzige leo, utaisoma ukurasa wa 8. Lakini pia anakwambia TANESCO yaomba radhi katika kwa umeme, utaisoma Ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Habari Leo. Sasa tuangalie habari katika gazeti la Nipashe. Anakwambia kila kona ni kilio, kilio umeme. TANESCO yaeleza chanzo kumaliza ndani ya siku 5. Utaisoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia anakwambia mahakama ya amuru vipimo vinasaba padri anayedaiwa kubaka. Utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia anakwambia BOT yaagiza kubana wafanyakazi wanaofanya uhalifu. Utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanga wa Jamii Nipashe. Naam, tukiendelea hapa nakwambia serikali yaandaa mkakati uwekezaji, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia hapa nakwambia Prime Minister aagiza kupunguza muda meli za mizigo, utaisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia nakwambia Mazrui Mkuya mawaziri Zanzibar, utaisoma ukurasa wa 3. Lakini pia nakwambia vitu hivi kuhatarisha usikivu kwa mamilioni, utaisoma ukurasa wa 2. Gomez aichambua Arimalek, utaisoma katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia hapa tunaangazia gazeti lingine la Majira, anakuambia Rais Dr. Mwinyi ateua mawaziri, yani aliyekuwa waziri mkuu, waziri wa fedha wa Tanzania, makada wawili wa chama cha ACT Wazalendo kuapishwa leo, na utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira ukurasa wa 4. Hapa tunaona taarifa nyingine nasema BRELA yapongezwa kwa kuwafikia wajasiriamali, utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia serikali yaitaka TPA kuimarisha mitambo mita za upimaji mafuta, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia Ulanga wahakikishiwa kupata huduma ya maji safi na salama, utaisoma ukurasa wa 2. Waziri amua kufutwa hati wananchi 74 kupatiwa eneo, utaisoma katika ukurasa wa 4. Mwanajeshi matatani kwa tuhuma za mauaji, utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia anakuambia mfanyabiashara kizimbani akidaiwa kutakatisha milioni 850, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Lakini pia anakuambia maaskofu warejea wito wa tahadhari, utaisoma ukurasa wa 4. Na hapa tukiangalia habari ya mwisho katika gazeti hili, wajumbe UAE kutembelea viwanda vya kuchakata nyama nchini Tanzania. Lakini pia hapa mtazamaji, tukiangazia katika gazeti lingine anakuambia wasomi wauchambua utumishi wa Dr. Bashiru, na hili ni gazeti la Uhuru. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 2. Anakuambia rekodi yake tangu ajiriwe serikalini yaleta matumaini ya kuendana na kasi ya JPM katika wadhifa mpya wa ukatibu mkuu kiongozi. Na hapa kazi zake, na hapa tunaona uwazi zaidi uteuzi wagombea. Hatua ya pili anakuambia miamala fedha ya kielektroniki, lakini pia anakuambia rekodi mpya ushindi CCM. Na hapa pia anasema mvuto zaidi wa chama, lakini pia anasema anarejesha nguvu ya mabalozi. Anakwambia kishindo cha miaka miwili kazi zake CCM, utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia anakwambia kelele adawa holela chanzo tatizo la usikivu, utaisoma katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi akamilisha safu baraza la mawaziri, utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia anakwambia Majaliwa azidi kukaza uzi udhibiti mapato bandarini, utaisoma katika ukurasa wa 6. Na hapa tukimalizia taarifa ya mwisho inasema TAKUKURU yaanza kuchunguza tuhuma za ufisadi Temeke, utaisoma katika ni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema TAKUKURU ichunguze mabilioni ya pesa zilizokopwa na halmashauri ya wilaya Temeke, utaisoma katika ukurasa wa 6. Lakini pia hapa tukiangazia gazeti lingine la mwisho kabisa ni Jamvi la Habari, anakuambia kwamba burudani, maboresho makubwa flowmeter bandarini. Ni hapa ni baada ya waziri mkuu kutembelea mamlaka hii ya bandari Tanzania jana. Naona hapa pichani akizungumza na baadhi ya viongozi wa bandari hiyo. Lakini pia anakwambia taarifa hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi awateua Mazrui Shabani wa ACT Wazalendo kuwa mawaziri. Anakwambia kwamba hapa Ali Sada Mkuya anaye ateuliwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, utaisoma ukurasa wa 5. Lakini pia kwambia Tanzania ng'ara vivutio bora vya utalii duniani, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia burudani yaiomba Tanzania kutetea iondolewe vikwazo, utaisoma ukurasa wa 5. Na mtazamaji, na hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na lakini pia sasa tunaweza tukaangalia tuende kuangalia kilichoandikwa kwenye kurasa za kwanza za magazeti michezo. Na hapa tukianza na Jamvi la Habari Spoti, anakuambia Simba elekea Sudani kuwafuata Al Merrikh, lakini Bernard Morrison, Junior Lukosa, Saidi Ndemla na Bek Ibrahimu. Utasoma taarifa hii ukurasa wa 20. Moskunson kubaki Simba msimu ujao, utaisoma katika ukurasa wa 20. Lakini pia nakwambia uongozi wa Yanga bado tuna imani na Kaze kucheza dhidi ya Coastal Union mchezo wa ligi kuu Mkwakwani Tanga, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 20. Lakini pia nakwambia nyota watano wa Yanga kuikosa Coastal Union leo, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 21. Naam, tukiangalia Mwanasport anakuambia kwamba Benkleb aibuka Yanga, atoa mbinu kali, mastaa mzuka mtupu, wagosi watambia rekodi yao. Lakini pia hapa katika habari nyingine tunaona Gomezi tunaenda kuwanyosha, utaisoma katika kurasa hii. Adai Mareki hawamsumbui, utaisoma katika gazeti hili la Mwanasport. Na hapa tukimalizia kurasa za mwisho za Mwanaspoti anakuambia mtaumia ole kuja kivingine msimu ujao Ulaya. Lakini pia taarifa hii utaisoma katika gazeti hili, ni kurasa za mwisho za Mwanaspoti. Na hapa tukiangalia gazeti la mwisho la Nipashe Michezo, anakuambia Yanga Coastal Union Coastal kumaliza ubishi, utaisoma katika gazeti hili ukurasa huu wa kwanza. Lakini pia anakuambia Gomezi aichambua Ali Marek, asema anakifahamu vyema kikosi hicho, anaendelea kukisoma. Morrison aachwa da, utaisoma katika gazeti hili la michezo Nipashe. Mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi kwenye meza ya magazeti leo tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2021. Tunakukaribisha pia uendelee kutazama vipindi na uendelee kutufollow kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii, bila kusahau kutufollow, kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV. Hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujipatia notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Asante, nikutakia wakati mwema. Bye bye. Naam, uhali gani?